ERIC Omondi, uko sawa?
Niko sawa, lori zinakuja.
Mbona umetembea na unga hapa?
Lori zinakaa.
Mbona umetembea na unga hapo, Eriko? Ni ya nini unga?
Tunasaidia Wakenya wenzetu hawana unga.
Hiyo bana, vipi ndugu mtazamaji wa Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri katika burudani, yanayojiri michezoni, yanayojiri kwenye siasa. Hiyo bana, mwigizaji Eric Omondi ambaye wiki iliyopita pale aliweza kukamatwa na akaweza kupelekwa katika mahakama ya Milimani baada ya kuandamana katika bunge la kitaifa. Siku ya leo tena si ameweza kukamatwa tena baada ya kuambia Wakenya kwamba atakuwa anagawanya unga kule mjini Nairobi. Ni kwamba baadaye ameweza kukamatwa pia leo alipokuwa pale akiwa hapo katika shughuli ya kuhakikisha kwamba anawapea unga wananchi wa Kenya. Anaweza kusema kwamba atakuwa anawapatia unga, lakini baadaye pia waweze kuandamana moja kwa moja hadi katika ikulu pale waweze kulilia hali ya maisha ya jinsi ilivyo pale. Ni kwamba basi katika picha pale Eric Omondi ameweza kukamatwa siku ya leo na askari. Kwa sasa yupo katika kituo cha polisi akiwa ameshikilia kilo 2 ya unga bana. Hizo ndizo habari ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo bana kuhusiana na hali hiyo. Na pia Eric Omondi bana aliweza kusema siku ya juzi katika kurasa wake pale wa Facebook akiweza kusema kwamba tutahakikisha kwamba tuna march moja kwa moja hadi katika ikulu ya rais tuweze kufahamu ni kipi ambacho rais ameweza kupangia wananchi. Maanake kila siku wananchi wanakuwa wananipigia simu wakiniambia kwamba sisi tuna shida huku, kwa hiyo tunachohitaji tunahitaji chakula. Kwa hivyo ameweza kusema kwamba kwa sasa atahakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao, na haki yao ni kwamba ni bidhaa muhimu ziweze kushushwa bei, ikiwemo unga, mafuta, na pia wanafunzi waweze kupata karo ya shule, maanake wengine wanakuwa wanakosa karo ya shule. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa pale katika mji wa Nairobi kule, ambapo ni kwamba aliweza kuambiwa wafike pale City Hall alafu baadaye waweze kupata unga wao, lakini mambo hayakuwa vizuri pale. Eric Omondi akaweza kukamatwa na maafisa wa usalama. Hiyo bana, I salute you. Nitakuwa nakujuza mengi zaidi ambayo atakuwa anajiri hapa ndani ya Pwani News, endapo Eric Omondi atakuwa anaachiliwa ama Eric Omondi atakuwa pale bado atakuwa anapelekwa tena mahakamani. Kumbuka kwamba kesi yake iliisha juzi baada ya kupelekwa mahakamani na kesi yake kuweza kuzungumzwa, lakini hatujui kwamba saa hii pengine atarudishwa tena mahakamani ama itakuwaje. Hayo yote nitakuwa nakujuza tu yeye atakavyokuwa yakijiri. Mimi bana nasema salute you, subscribe kama ni mara kwa kwanza, ili kwamba pindi tu tunapokuwa tunaachia vitu vizuri kama hivi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuvipokea pale.